Hivyo mwenye kutembea kagubika uso wake chini ndo kaongoka. Amman yamshi sawiyan, au anayetembea sawa sawa, ala siratin mustaqim, kwenye njia iliyonyooka. Kwa hiyo njia iliyonyooka inajulikana, ukiikosea hiyo hukuipata, kwingineko kokote itakuwa umekosea, umepotea, huwezi kufika katika lengo. Kuna siku walikusanyika waheshimiwa wa Maka pale ambao walikuwa wakaukandamiza Uislamu na walijaribu kwa kiasi kikubwa kumdhibiti Muhammad asieneze dini yake mpya. Na walikuwa wanajitahidi sana watu wa Maka kuwazuia watu wao, raia wao wasiikubali hii dini mpya. Lakini huwezi kudhibiti ukweli. Watu waliokuwa na akili zao salama, hazikumilikiwa na watu, wanajua kutofautisha kati ya nyeupe na nyeusi, kweli na uongo, haki na batil. Ukweli ulivyodhihiri kwao waliukubali na walijiepusha na uongo kwa gharama yoyote. Watawala wa Maka walipoona kwa kiasi kikubwa sasa kwa kutumia nguvu tumeshindwa, wakawa wanatumia vile vitu vinaitwa propagandas. Siku hizi watu wana political propaganda. Kwa hiyo hata kule zamani watu walikuwa na propaganda zao kwa mazingira yao. Wakaanza sasa kuwachonganisha watu wenyewe kwa wenyewe, na wengineo wakaanza kutengeneza mwanya, gepu baina ya wafuasi na anayefuatwa, Muhammad na wafuasi wake. Mwanya waliojaribu kuutengeneza kati ya Muhammad na wafuasi wake, walimuendea siku moja Mtume wakati yuko na wanafunzi wake anawasomesha. Wakatoka watukufu wa Maka, watu wenye kuheshimika, mafasaha wa kuelezea mambo, wakamkabili Muhammad, wakamwambia, ya Muhammad, ala yu'dhika raihata haulai, hivi tuseme hii harufu ya hawa haikukeri? Harufu ya wale watu maskini maskini, wanyonge wanyonge, wenye kutia viraka, nguo yao inafuliwa labda kwa majani majani tu ya porini na tunda tunda hivi, sabuni pia hawamiliki. Kaambia, kwa nini unakaa kaa na watu hawa? Hata hii harufu yao, jasho lao halikukeri? Maana hiyo ni kampeni ya kusema kwa yeye na utukufu wake, yani yeye wanampa sifa, wanamtukuza kidogo. Hakuelekea kukaa na watu kama akina Bilal ibn Rabahi, akina Suhaibu Rumi na watu wengine ambao asili yao ni watumwa. Wamekuja huku hawana hali, hawana mali, si watu ambao wanadhifu, watu duni duni. Kwa nini wewe upoteze wakati wako kukaa na watu hawa duni? Sasa kama unataka sisi tukae na wewe, tuongee na wewe, wafukuze basi hawa. Hawa wafukuze, sisi tutakuja tutakaa na wewe, utatufahamisha dini yako, tutaelewana, hapana tatizo.